Ideas. Hebu leo niongee kuhusu jambo ambalo liko familia, lakini nitaliongea tu kwenye ujasiriamali ambalo ni kuform business partnership. Sisi kama wajasiriamali wa Tanzania tunajua kwamba huko ulimwenguni watu wanakusanya mitaji, skills and all that kuweza kuwa kutawala dunia. Makampuni yanayotawala dunia karibia yote yote kabisa ni results za partnership kwa njia moja au nyingine, au kukusanya mitaji kwa njia moja au nyingine. Hebu na sisi sasa wajasiriamali Tanzania tuanze mchakato wa kuwa na partnership. Advantage ya partnership ni kwamba mnaweza kushare vitu ambavyo mimi ninacho mwingine hana. Kwa hiyo lazima muagree kwanza, je, mnataka kuweka fedha za pamoja? Let's say ni kitu cha milioni 100. Je, huyu anaweka ngapi? Ni 30 30 30, ni 33 33 33, au je ni milioni 50, huyu anaweka ngapi? Eba 20 20 10, na mgawe wake je utakuwa ni kwenye basis on that, au huyu analeta labda taaluma yake, ana skills, ni mtaalamu kwenye jambo fulani, kwa hiyo yeye analeta ile taaluma yake. Mwingine labda anasema kwamba mimi nina network, I can find the customers and clients into this company. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo ni vya muhimu. Maana kwenye partnership lazima kila mmoja awe na equal contribution. Sasa contribution siwezi kusema labda inaweza ni zote zikawa ni monetary, lakini na labda nyingine zikawa ni in terms of network, value ya network ya mtu, mwingine in terms of finances, pesa, na mwingine in terms of skills, ana utaalamu fulani. Kwa hiyo tukiweka pamoja tukaanzisha kampuni tunaweza kufika mbali kwa haraka zaidi. Na nikukumbushe tu kitu kimoja, partnership sio lazima iwe ni ya milele. Unaweza kuwa kwenye partnership miaka 5, baada hapo uka-opt kutoka. Unaweza kukaa miaka 10, baada hapo uka-opt kutoka. Tayari umeshapata faida yako, umejenga nyumba zako, umenunua mashamba, umenunua majumba, umenunua bondi zako tayari. Ukitoka unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo tusiogope kuingia kwenye partnership simply kwa sababu kuna a lot of watu kuibiana, kutapeliana au kudanganyana. Cha muhimu, angalia partner unayemtafuta, je, mna share ethics zinazofanana, values zinazofanana, je, mna